Hii ni episode ya 42 ya picha yetu safi kabisa. Tunaendelea kusogeza gambe kama kawaida, kama dawa. Episode ya 42 wanaita God of Love. Nakimbia haraka haraka ndugu yangu, kwa sababu hizi picha zikiwa haziishi au zikichelewa watu wanalalamikaga sana. Wanakimbia haraka haraka banda. Twende sawa. Karibu namba 42. Kumbuka ni Wasafi tu, Wasafi Production Studio. Sauti ya mkali hapa, mtaalam DJ.
你回来啦？阿猛呢？没有。
Amon hayuko naye.
我该啊，他还没到家啊。
Kulikuwa kuna mkutano wa club.
你们有没有可能是错开来了？
错开。
他应该去接你才对啊，因为我刚刚打电话给他，跟他说这附近的治安很差，所以我们
Amempigia simu ili aje amchukue yeye. Sasa kumbe ile simu ilikuwa ni kutoka kwa mamake na huyu jamaa akivukaga barabara angalii. Yaani yuko tayari kufa na mcheki huyu jamaa kwa gaza mbaya. Mamake na binti anampigia simu jamaa aende akamchukua kwa sababu binti asubiri ajaje nyumbani. Kwa hiyo binti kule maskini Mungu alisubiri sana, ndio akaletwa na huyo jomba.
他没接电话，
Vipi apokee simu?
奇怪，这时间他应该到家啦。
Na sasa hivi alikuwa anapaswa kuwa nyumbani.
路啊，
让。
Labda amechukua ruti ndefu, ruti ndefu akamwambia ndio.
已经到家啦。
Kwamba hajui kwamba tayari nipo nyumbani. Isitoshe labda akarudi kule.
接啊。
Sasa hii itakuwa ni tabu. Kwa nini sasa apokee simu? Hawa watu baada ya kukutana, huyu mwamba alikuwa akitoka huko kumpeleka huyu binti Heseni na simu haipokelewi. Alimkuta baada ya kumzuia barabarani.
七月打。
Wakakaa wanaongea, naambia huwezi kupokea simu, ni huyu anakupigia simu si upokee. Huyu jamaa jinsi anavyobembelezea mapenzi, kumbe jamaa wangu mwenzangu anafanya kukata simu. Ui.
你有自知之明，这点我还是愿意肯定你。
既然你这么讨厌我，你干嘛接受？
Unanichukia sana.
你到底找我来是想说什么？就你，
Kwa nini umekubali mwaliko wangu?
好，
Hasa niambie.
我很欣赏你的直率，可是你知不知道，有的时候这种自以为是的率直，只会让你身边的人更痛。
Anapenda direction.
我没时间浪费在这里听你说这些屁话。
Mimi sipotezi muda kunifundisha kwamba eti unapenda mtu mwenye direction. Akaambia sikiliza. Unajua mimi namjali sana huyo dem huyu. Namjali sana. Yule ni mtoto wa mwalimu wangu. Kwa hiyo ninamheshimu na mjali.
老师教了我很多事情，
Mwalimu wake alinifundisha vitu vingi sana. Anaambia kwamba niwe najali thamani ya mtu kama jinsi alivyokuwa akitoa story.
小事，你呀，
Huyu ndiye alikuwa ni babake na ule binti.
回去以后要好好的照顾自己，知道吗？
Ujijali mwenyewe utakapokuwa huko USA. Kipindi hiko ndio huyu alikuwa anataka kwenda, akamwambia mwalimu, najua rekodi yako.
唱片是老师，
Kwa hiyo alishaniambia vitu ambavyo unavyovipenda kweli kweli.
被小月那小丫头给刮坏了，
Zamani aliscratch.
想买张新的。
老师啊，里面是不是有你跟师母的定情曲啊？
Mwalimu, hizo nyimbo zote hizo.
当年就是在舞会上，
Akaambia kwa sababu ya album
我才追到你师母。
na iplay wakati anacheza pia mpira, yeye ana play
趁她生日的时候，
na story nzuri pia.
是啊，
Kwa hiyo kwenye birthday yake nitamnunulia mpira. Kwa hiyo birthday ya binti inakuja.
可是今年他的生日，
Nakumbuka ile mwaka ulikompita, lakini mwaka huu basi mimi nitakuwa huko USA, sijui itakuwaje. Akamwambia hakuna shida. Basi siku moja utakuja tu utadansi naye.
还小，
Huyu bado ni mdogo, lakini pale atakapokuwa,
长大找到一个像你一样，
nafikiri kwamba anatakiwa kuwa na mwanaume wa thamani mwenye kujielewa kama wewe. Yaani kwangu sio jambo la yaani kitu muhimu
能够比得上学位的事。
ni wewe, mke wangu, wote wawe na furaha. Kwa hiyo sasa hivi mweke kichwani binti yangu, siku akirudi huyo binti atakuwa amekuwa, kwa hiyo mambo atakuwa yako sawa.
突然冲到路上的小女孩，毫无预警的冲。
Alikuwa akienda kumsaidia mtoto mdogo alikuwa anacheza mtaani siku hiyo. Alipitiwa na diski yake, maskini Mungu, hizo santuri au wanaziita chapati alizokuwa anazipenda.
Then hivyo ndivyo bwana alivyokuwa amekufa. Yaani tangu siku anakufa maneno yake ya mwisho ilikuwa ni haswa huyu mtoto wa kike huyu.
开心，
Na kweli nilikuwa napenda ubinti abaki na furaha. Manake ni very compassionate girl.
也会感到很安慰。
Na jinsi mwalimu wangu alivyokuwa amenifundisha ambaye ni babake na huyu binti.
他目
Kwa hiyo ndio maana nimekuita hapo kukujulisha kwamba angalia, usimuumize ubinti kwa namna yoyote ile. Kuwa makini kwa sababu hapa kuna kufa mtu. Na maana yake labda simu yake betri haifanyi kazi, betri imezima chaji.
去哪里？
找下阿猛。
Naenda kumwangalia Moni saizi.
来了，等他回来再开车去找吧。
Sisubiri. Anamana subiri nini? Binti akashikwa na kichaa.
奇怪，
Kidume mbegu bado hajaja.
阿猛怎么都没有打电话回来？
Kwa nini nampigia simu alafu apokei? Na huyu namfahamu ni mkorofi korofi, sije kuwa mbano na mababe.
啊，
Anatoka tu la jamaa alikuwa yuko mbali. Mbona kupigia simu mara kibao tu hivi inakuaje?
有什么事吗？
Ah, nini mpaka unanipigia simu vile?
回家的话，至少
Kwa nini unachelewa kurudi nyumbani?
我还
At least tu ungepiga simu. Mama na mimi wote tumekuwa na wasiwasi kweli kweli.
我们是一家人吗？
Ah, kwa sababu si ni familia?
那么多好不好？
Si umind biashara zako wewe.
这是我的自由。
Haijalishi sijui nini bwana. Mimi niko free bwana mambo yangu. Ala. Akapita. Ile story ilikuwa mpigiwa na ule teacher Hesen ya kuhusu habari huyu binti maisha yake imembadilisha kidogo akili mjomba.
阿猛，
Naambia Amon. Amon baba la baba. Mimi nilikuwa nataka tu nikuombe radhi jamani.
所以我才做。
Mimi sikujua kwamba utanirudia. Nikamwambia Hesen kwamba anipeleke anipakie kwenye gari nije. Labda ndio sababu nimechukia.
欠吧。
Wala upasi kuniomba radhi. Haina haja kuniomba radhi manake.
一开始
Sasa da.
开始发，
Mbona moyo sasa, moyo unapandikiziwa miba sasa jamani? Binti anashangaa. Mambo yanakwenda sivyo ilivyo. Habari za asubuhi mama.
啊，
Baby vipi umeamka?
阿猛呢？
Ahman anasema ameshaenda shule. Na huaga wanaendaga shuleni wote kwa pamoja.
你们两个昨天就
Nyie wawili vipi? Tangu jana inaonekana tofauti kidogo hivi, mmegombana?
拜托你别管那么多好不好？
Si umind biashara zako wewe. Haijalishi wapi nini ninachofanya, mimi niko free kufanya mambo yangu.
没有吃早餐吧。
Sasa binti akajiuliza, hivi mimi ni nani kwake Amon? We, hebu njoo unywe chai huku. Njoo kunywa chai.
你是在跟阿猛在家？
Vipi una date na Prince Amon wewe? Ni kweli?
既然没有在家，
We mshenzi kabisa, we mtoto wa kike hujatulia. Kwa nini nakupeleka na kurudisha kupeleka nyumbani kila siku? Na nakuonya, nyie mademu wa matajiri nyie, mna act, mna tabia kuoneaonea wasichana wengine ambao hawana Mshenzi wewe.
那怎么回事？有用吗？楚嘛。
Unafikiri kwamba tu sorry inatosha?
对不起就有用吗？
Haitoshi.
对啊，
这干你们什么事啊？
Sio biashara yenu.
反正就是 Prince 奶奶指定的相亲对象，哪里不爽的话，
Yule ni bibi yake aliarrange nini kila kitu.
凭什么教训我们？
Wewe unachowaza nini?
教训他，不会欺善怕，
Hasa nini? Wewe unaye haki kwani ya kuongea naye wewe ni nani?
有本事
Unakuja kudhalisha tu watu, unachonga chonga tu ngenga, una mdomo mrefu kasi. Toka bloody fool.
丽香，
Hey, Lexia. Nashukuru sana jamani kwa kunisaidia. Nimesha kusoma.
你
Hao ma creatures yao viumbe wa kutisha, achana nao. Sungura matope yao. Lexa jamani.
干嘛？
Nini tena mbona kila saa tunaniita Lexa? Huyu binti ana tabia yake. Chukua basi.
纯巧克力。
Mimi sishakwambia sipendi ma stupid chocolate yako bwana, nayachukia.
我要问这个，
Akaambia na sio hii ni sio chocolate jamani. Nilikuwa nauliza hii. Sasa huyu jamaa anaitafuta hiyo pete kwa sababu imepotea na ule demu aliyookota.
怎么了，阿猛？
Amo ni nini unatafuta muda wote SM sila?
喂，
Eh, oya oya. Kuna mtu kwa buku nini? Maana jamaa ukimuibia tajiri anavunja watu. Sasa huyu akaiangalia. Hii pete ni nzuri. Alafu na akaivaa. Hii ni pete ya mademu. Anamuuliza ni pete ya mademu, akaambia acha kuuliza maswali ya kijinga. Yaani maana yake Harmony ameshampenda mtu.
这个戒指是阿猛
Harmony alidondosha hii pete na yeye ndiye akaiokota.
人吧？
Kemea nafikiri kwamba ana plani ya kumpatia mtu ampendaye. Kwa hiyo kumbe ile umeshagundua eh?
阿姆真的有，
Amon ni kweli ana mtu ampendaye?
我认识吗？
Mtu ampendaye natakiwa kumjua. Linksha, unamjua huyo mtu ampendaye? Eh? Linksha.
刚才学生餐厅找不到，
Da, sijakuona kule mgawani na kuaje?
我们家一四五。
Huyu akairudisha ile pete haraka haraka, unajua kwa sababu gani?
我迟到一下会死。
Huyu ni msela yake, akiona kashika pete atamletea shida. Akirudi kumbe alikuwa anaulizwa tu. Mimi nakuona usubiri basi. Medi, vipi umekula mtoto?
姐，
Ndio nishakula, kambe basi poa.
啊，你不饿我
Twende, mi kwanza na njaa.
杨平，
Yes sir. WMP
这个
kachomoa, ana tabia kuchomoa chomoa vitu huko ndani. Chukua hii jamani. Akampa machokoleti. Linkshia, umpe Linkshia. Maanake Linkshia chokoleti hataki. Sasa ngoja pewe na mpenzi wake kwamba je, atakubali. Sasa hizo chokoleti ziko hapa.
拜托，
Please.
弟，事情的真相
就是说，
Nani mwenye moyo wa kumwambia huyo binti ukweli? Manake anaonekana angelic face as her heart breaks will break my heart, my heart will go on. Hiyo ni Titanic. Kudadeki.
点醒他比较好吧。
Mapenzi mubashara.
的人都说不出口了。
Twende tukaangalia episode inayofuata hapo tujue kulikoni hapa. Umesikia mzee baba?
丽香这么口直心快的人都说不出口了。
Mnaona mambo haya? Mtu mwenye ujasiri wa kumweleza ule mtoto wa kike kwamba Amoni ni nani anayempenda. Mtu mwenye ujasiri wa kuzungumza, manake ya mapenzi yanachanganya watu kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni episodi ya 42. Twende tukaangalie episodi ya 43 bila kupoteza muda. Bwana jamaa wangu, mimi nikupigia tu story unafurahi tu, unafurahi tu. Namba zangu za simu ziko juu hapo. Nunua movie kwangu. Karibu. 43 inafuata.